Ganda la mua la jana chungu kaona kivuno. Jaa hili la kutupia taka la Dandora almaarufu Boma linalopita ekari 15 limegeuzwa mtaji, huku zaidi ya wakazi 2000 wakilitumia kama kitega uchumi mwafaka, ambapo wanakusanya bidhaa zitakazoweza kutumika tena na kampuni baada ya ukarabati. Juhudi za kuingia katika boma hilo hatimaye zilifua dafu, lakini chini ya ulinzi mkali wa washika doria wa boma hilo. Na kama walivyosema kuwa kwenye rupia hapakosi udhia, magenge mawili ya vijana waliojihami kwa silaha sasa wanazozania ghanima hii, baadhi yao wakipata, wengine wao wakipatikana.
Hao watu mpaka kwa manyumba zao tunawajua, mpaka kwa wazazi wao, mpaka majina zao, mpaka ma details zao zote zinajulikana, ambapo tu wale tu watu kuwashika tu ni rahisi.
Kila uchao uhasama baina ya magenge hayo unazidi kuota mizizi na athari zake kuwa paruanja.
Aliua, tuliua, si ndio? Si ni watu wawili walikufa ile ng'ambo na hii side. Sisi tuliwacha maneno, lakini wale pia wanatu fuata fuata, wametuunganisha na wale wa barabara.
Hata hivyo, kwikwikwi za vijana hao zinaendelea kuhanikiza, huku wakisisitiza kuwa mbali na jaa hilo hawana pengine pa kutarazakia.
Si raha yetu saa zile tunashikashika huku, sisi ni wanawake au ni wanaume, tunashika mapads huku, eh? Mabakisho ya masonko, si raha yetu, ndio tunakulanga. Ukikutana na mkate ukidhora hivi unakula, ukikutana na nyama, ukikutana na juice, ujue ama ni mtu wa TB ama ni mtu aina gani alikuwa anakunywa hiyo, tunaekanga tunakunywa.
Swali linalosalia kukanganya fikra za wengi ni je, udhibiti halisi wa jaa hilo au kipenda boma unafaa kutekelezwa na nani? Na je, maafisa wa usalama wanang'amua yanayoendelea hapa, na ni hatua zipi haswa zitakazochukuliwa kurudisha hali kuwa shwari? Omar Kibulanga, Citizen Nipashe.